Vyombo vya habari hutupasha matukio, huburudisha, huelimisha na hukuza demokrasia na maadili. Yote hayo hutekelezwa na watu wenye elimu na ujuzi kuhusu habari, yaani wanahabari. Fikiria siku moja uamke asubuhi na kupata hakuna kituo chochote cha habari kinakupasha, na yote hayo kwa sababu wanahabari wamenyamazishwa. Vyombo vya habari vinaponyamazishwa, kila mtu hupoteza sauti yake. Fikiria dunia ambayo ukweli hunyamazishwa. Wanaothubutu kusema ukweli huishi kwa hofu au hata kupoteza maisha yao. Leo tarehe 2 Novemba, ulimwengu unaadhimisha siku ya kimataifa ya kukomesha ukatili na uonevu dhidi ya wanahabari. Dunia imeshuhudia visa vya kusikitisha vya unyanyasaji, ukatili, uonevu, kutekwa, kupigwa na hata kuuawa kwa wanahabari. Yote haya kwa sababu ya kutimiza wajibu wao.
Wanahabari katika kaunti ya Nakuru wameandaa maandamano ya amani kukosoa kupigwa risasi kwa mwanahabari wa kituo cha Kameme jana kwenye maandamano kaunti hiyo.
Mamia ya wanahabari mchana huu walijitokeza katika maandamano ya wanahabari kutetea uhuru wa utendakazi wao.
Matukio kama hayo hushuhudiwa kila siku ulimwenguni kote. Ripoti ya shirika la UNESCO mwaka jana ilionyesha kuwa zaidi ya wanahabari 70 waliuawa sababu ya kutimiza wajibu wao. Mbaya zaidi, asilimia 85 ya kesi hizo hazijawahi kupata haki kufikia leo. Nchini Kenya, kwa mujibu wa tume ya wanahabari yani MCK, visa vya ukiukaji wa haki za wanahabari viliripotiwa 71 mwaka jana wa 2024 na visa 84 vimeripotiwa kufikia leo mwaka huu 2025. Tumeshuhudia wanahabari wakipigwa na kunyanyaswa wakati wa maandamano ya jensi. Isitoshe, kusitishwa kwa matangazo au kufungiwa kwa baadhi ya vituo vya habari ili kuzuia ukweli kufikia wananchi.
In just over a decade, more than 1,000 journalists have been killed while carrying out their indispensable work. 9 out of 10 cases are unresolved, with no one held accountable. Female journalists are often at greater risk of being targeted, not only for their reporting, but also because of their gender, including through the threat of sexual violence. This year alone, at least 88 journalists have been killed. Many thousands more have been attacked, harassed, detained or imprisoned on spurious charges without due process. And this is outrageous. This should not become the new normal. When journalists are targeted, societies as a whole pay a price. I'm deeply troubled by the growing number of attacks and the culture of impunity. And I call on governments and the international community to protect journalists and create the conditions they need to do their work. On this day, I pay tribute to journalists who do their jobs every day despite intimidation and threats. Their work and that of their fallen colleagues reminds us that truth never dies. Neither must our commitment to the fundamental right to freedom of expression. Reporting is not a crime. Together, let us stand up for journalists, for truth, and for justice. Thank you.
Sio tu kwa umoja wa kimataifa, bali hata hapa nchini wanahabari wanalalamika. Tumsikilize Victor Bwire toka MCK.
Mimi naitwa Victor Bwire, asante sana kwa nafasi hii. Nafanya katika Baraza la Vyombo vya Habari nchini, nasimamia kitengo cha training na media development. Na mimi ni mwandishi wa habari na pia nimesomea usalama wa waandishi wa habari. Na huwa anatoa mafunzo Afrika nzima katika mafunzo ya ile usalama wa waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni mtu tu alikwenda skuli akapenda ile kazi na ako kazini kwake, yeye pia anapata unga wake kutokana na ile kazi, tumuheshimu. Na kama amekosea, na anaweza kosea, ni mtu, kuna njia mwafaka za kuweza kufanya nini, za kuweza kuripoti Media Council hii, kama kwingine unaweza enda uripoti useme Dickson amenifanyia mabaya. Si kuchukua sheria mkononi mwako uweze kumpiga ama umvunjie chombo chake cha habari. Tukiheshimu waandishi wa habari na pia waandishi wa habari waweze kujiheshimu, wajali jina lao na wajali brand.
Visa hivyo vinapotokea, si wanahabari tu wanaoumia, bali jamii, nchi na ulimwengu mzima hupoteza nafasi ya kujua ukweli. Kama methali isemavyo, ukweli unaponyamazishwa, uongo hutawala.
My name is Brighton Timothy, a student journalist, and I have witnessed impunity against journalists, and mine is just to encourage others that journalists are just messengers who are going to pick information and take it somewhere. So don't kill a journalist, just kill the message and leave a journalist.
Hiyo si sauti yao tu, ila ni sauti ya ulimwengu mzima, maana hakuna haki bila uhuru wa wanahabari kufanya kazi yao. Tuangamize vitendo vya unyanyasaji na uonevu wa wanahabari. Katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kukomesha ukatili na uonevu dhidi ya wanahabari, ujumbe wetu ni mmoja. Wakati vyombo vya habari na wanahabari wananyamazishwa, kila mtu hupoteza sauti yake. Mwaka huu kauli mbiu ni kuongeza uelewa kuhusu ukatili wa jinsia unaoendeshwa kupitia akili bandia dhidi ya wanahabari wa kike, yaani Raising Awareness on AI Facilitated Gender-Based Violence Against Women Journalists. Pamoja tupashe sauti kupinga vitendo vya uonevu, unyanyasaji na ukatili dhidi ya wanahabari. Mwanahabari ni mjumbe tu, na mjumbe hana kosa. Uwa ujumbe, lakini usimuue mjumbe. Asante kwa kusikiliza makala haya.